Majira ya saa 4 na dakika 59, gari la kijani lenye maneno CCM kwenye namba za usajili liliwasili ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu almaarufu White House. Eneo hili lilikuwa na vijana wakiwamo wanafunzi wa chuo cha mipango wakiimba nyimbo mbalimbali za kumsifu mwenyekiti wa CCM. Ndani ya ukumbi wenye viti wa mikoa pamoja na mawaziri walikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wanamsubiri mwenyekiti akirejesha fomu za kuomba ridhaa, ambapo waliomdhamini ni zaidi ya milioni 1.
Morogoro wamejitokeza watu 117,450 kwa ajili ya.
Kisha Dkt. Magufuli akakabidhi fomu za kuomba ridhaa kwa Katibu Mkuu Dkt. Bashiru Ali aliyekagua na kuona zipo sawa, na ndipo alipotoa ujumbe wake kwa wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali.
Kesho waanze kupita kwenye ofisi za wakurugenzi wa uchaguzi kuulizia utaratibu, sio kufanya kampeni, kuulizia utaratibu, fomu zinapatikanaje, ada ya fomu kiasi gani, alafu wapewe ratiba. Lakini tarehe 14 mwezi ujao ndio siku ya kwanza ya kuchukua fomu.
Mwenyekiti wa CCM Taifa akaanza na suala la wanaotaka nafasi na kuwaonya wasibomoe chama kwenye harakati zao.
Katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kukibomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana na vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Niwaombe sana wana CCM, tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu. Wameshafika 33, wengine wanatumia mitandao wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu.
Kisha akaeleza ana deni kubwa kutokana na kudhaminiwa na wanachama wengi, na akabainisha kilichomsukuma kuomba ridhaa kwa mara nyingine ili kugombea urais.
Nimekuja hapa sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo inakuwa deni, inakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana. Tulijiwekea mipango yetu, na mipango hiyo ilitakiwa itekelezwe katika kipindi cha miaka 5. Mipango mingi sana tumeitekeleza.
Hivi ndivyo zoezi la urejeshaji wa fomu linavyokamilika katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kukamilika kwa zoezi hili kunatoa fursa kwa chama hicho na wanachama wake kuendelea na taratibu zingine katika maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.